Dozen Selection.
Dozen Selection leo tumekusogezea karibu kabisa QBoyMsafi, huyo hapa mshikaji ambaye anafanya poa sana kwenye game ya Bongo Flava, lakini najua umemiss sana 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 kwa sababu ni mchizi ambaye amepita mbali sana kwenye historia ya game ya Bongo Flava pamoja na mziki wake. Tunafahamu kwamba alikuwa pale WCB akafanya vitu vikubwa sana, kutoka pale akawa solo anafanya vitu vingi pia mpaka sasa hivi. Kuna time pia alienda South Africa, akaenda kuna mission zake kule, lakini kuna vitu vingi bwana QBoy anatuletea hapa leo kupitia Dozen Selection. Mimi ni The Boy, niko na Sparrow kwenye mchongo hapa. Mzee baba ni aje?
Asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi.
Hiyo maana yake nini?
Hii ni kauli ya mpambanaji ambaye anatakia ajue kipato chake anapoamka asubuhi na anaporudi jioni ajue kwamba ndo mwezi tayari ushaisha. Ile imani ya zamani watu walikuwa wanapenda sana, mimi bana hela yangu nitaipata mwisho wa mwezi. Hauna miadi na Mungu bro kama utatoboa mpaka mwisho wa mwezi. Kwa hiyo unachokipata kwenye masaa 24 ndo hela yako na ndo mshahara wako. So asubuhi ni kauli ya mpambanaji yoyote, unavyoamka lazima fight, inapofika jioni ule ndo mshahara wako.
QBoy huyo hapa ni mmoja kati ya watu ambao aliwa inspire watu wengi sana kipindi ambacho yuko WCB. Inawezekana pia kuna watu ambao wako pale wanafurahia au wanaenjoy kile ambacho wamejifunza kutoka kwako ambacho wewe uliwa inspire sana. Unapofikiria kuhusiana na swala kama hilo ambao kuna watu wanapata wana survive, wanafanya mitikasi yao kwa sababu ya wewe kuwepo kama sehemu ya kuwafanya wao kuwa na chachu ya maendeleo, unakuwa unajisikiaje au unazipokeaje taarifa kama hizo hapo?
Mimi naona faraja kwa sababu ujue tunaishi duniani, inawezekana mimi nisikupe hela lakini nikakupa nafasi ya wewe kujitetea uipate hela.
Tunafahamu kwamba sasa hivi Diamond Platnumz ni mmoja kati ya washikaji ambao wanaongoza sana kwenye upande wa mavazi. Namna ambavyo unamwangalia kwenye kuvaa kwake, ukipata nafasi ya kumdesign kitu gani ambacho ungembadilisha na kwenye engo ipi?
Nikipata nafasi nitakuwa siwezi kulielewa swali lako, lakini Diamond ukiachana tu na swala la kuwa na design, yeye pia ana idea ya kuvaa kama unavyomuona anavaa. So akikupa nafasi ukawepo pale, ni kwamba ameamua pia kile kipato isionekane ni mchoyo wa kutokupata riziki, yani ya watu wa kutokunyima ile riziki isiende sehemu nyingine. Lakini ana vision, ana idea, na kama unavyojua unapokuwa unafanya vitu vingi unakuwa na vitu vingi. So ukipata nafasi pia, nafasi ya kumvalisha Diamond sio ndogo. Mimi nafikiri zipo request hata kipindi kile zilikuwa tulikuwa tunazipata kutoka Ghana, kutoka Kenya, madesign ambao walikuwa wanataka, oya tunaomba na sisi tupate nafasi ya kumvalisha Diamond. So ni nafasi kubwa, ni sehemu kubwa ambayo inakuwekea wigo mkubwa kiasi kwamba kama design lazima utakuwa unaonekana zaidi kuliko kufanya kazi na mtu ambaye ni from the street au mtu wa kawaida ambaye sio celebrity, sio mkubwa. Ndio.
Hivi bado unaamini kwamba Diamond ana nafasi kwenye maisha yako?
Mimi naamini Mungu ndo ana nafasi kwenye maisha yangu, ila sababu sasa zitapita kwa Diamond ndo niweze kupata kile ambacho nachokipambania au ule ugali ambao nitaupata. So naamini kupitia njia ya Mungu kumwezesha Diamond ndo naweza kupata mimi kile ambacho nachohitaji, kwa sababu riziki za Mungu bana zina milango mingi. Ndio maana akawaweka watu asupply kwao, alafu na ile mirija ije kwetu. So mimi naamini hicho.
Okay. Maneno mengi sana watu wamekuwa wakizungumza kuhusiana na QBoy, QBoy hivi, QBoy vile, maneno mengi sana. Wewe unatamani Watanzania wafahamu nini kutoka kwa QBoy? QBoy watu wamuelezeaje?
Mimi nafikiri QBoy ana vitu vingi kiasi kwamba ukitaka kuvijua ni yeye awepo eneo la kuviperform au kuvifanya. Ila naamini katika taarifa za mtu ili umjue vizuri, kuna taarifa zinaweza kuja zikawa sio zenye ndio kiundani. Yaani mtu anaweza kukufikishia taarifa utofauti kwa sababu usiweze kuwekeza kuweka uaminifu kwangu, ili mimi nisitoke pale nilipokuwa nikaenda sehemu nyingine. Na pia kuna taarifa zinaweza kukufikia za kukuonyesha kwamba mimi naweza kufanya kile kitu lakini ni virus. So Watanzania kama Watanzania naamini wanapenda sana kumsikia mtu. Wanakupa sikio, wanakusikiliza. Lakini pia ikiwa huku nyuma kuna mtu tayari ashakufanyia matangazo, kwa hiyo anaweza kukuharibia CV au akaitengeneza CV. So unaweza kuwa nje ya box na ndani ya box. So sijui, lakini moja ya kitu ambacho mimi nachoamini kwamba Watanzania wana huruma na wana moyo wa kujitolea, kwa sababu hichi kitu nimekiona hata kwa Aslay. Aslay alikuwa na nguvu ya umma, nafikiri hashtag yake ilikuwa ni nguvu ya umma, kitu kama hicho. Na walimpokea na waliweza kufika pale alipofikia, na mpaka leo Aslay ana nafasi kubwa tu kwa jamii. Mimi naamini Watanzania tu kitu ambacho kinatakiwa kiwatoke ndani yao ni kuamini kwamba bila kuwa na mtu fulani ndo unaweza kufanikiwa. Kwa sababu watu wameitengeneza hii picha kwamba lazima uwe sehemu fulani ndo unaweza kufanikiwa. Ila wakiwa na imani ile ya kusema huu ni kijana wetu tumsupport, amini mimi hata Nigeria hawezi kutufikia, kwa sababu Watanzania wakilivaa lao huwa wanalipambania pia.
Sasa hivi mtu ambaye anakutazama kupitia Dozen Selection anapomzungumzia au anapomwona QBoy, amzungumzie kama msanii au kama designer?
Mimi nasemaga mimi ni one in millions. Yaani mimi nina vitu vingi, lakini inapofikia hatua ya kuviperform nakuwa naenda na hivi sasa ni hatua ya kuperform masuala ya muziki, hivi sasa ni hatua ya kuperform masuala ya fashion. Lakini ukizingatia pia mimi masuala ya fashion huku nyuma ni kama nimeyastopisha kidogo kutokana yalikuwa ananipa lawama kuliko kunipa pesa. Nilikuwa na deal na watu, nawapa nafasi, tuna deal nao, lakini matokeo yake inakuja result zinakuja za tunatofautiana. Kwa nikaona kama hichi kitu kinanifanya mimi nitofautiane na watu, bila shaka ni kitu ambacho kinaweza kunifanya mimi nisiendelee, kwa sababu naiogopa sana virus ya kwenye sanaa yetu. Sanaa yetu mimi nikimchukia mtu na ingiza virus kwa dabuai amchukie mtu pia. Kwa hiyo tupo kwenye cycle ya ukizinguana na mmoja umezinguana na kijiji, na ukizinguana na kijiji inakuwa sasa ndo uhame sasa ukaishi nchi jirani.
Umetaja nchi jirani. Tuliona pia hivi juzi kati tulikuwa South Africa. South Africa kulikuwa na mtikasi gani?
Mimi before hata kuna mtu yeyote alikuwa ananijua mi, fanbase yangu ilikuwa South Africa. Nafikiri kwa waliokuja kuperform kipindi hicho ilikuwa huwezi kuperform mpaka nianze kuperform mimi. Kwa hiyo ile balance wanasema kila mtu ana kijiji chake. Kwa hiyo mimi nimeamini sana kule nilipoanzia na nilipokuwa napapambania, wanajua haso zangu na pale nilipofikia. Ndio maana unakuja kujikuta hata nikifanya video naenda South Africa, kuna show nazifanya, zile ni show ambazo zinahusiana na watu wa South Africa, inakuwa naweza kuzifanya kutokana na appearance au nimealikwa tu kwenye birthday na vitu kama hizo. Kwa hiyo ni muhimu nifanye zile show kwa sababu kule ndo wanajua value yangu mimi zaidi. Simaanishi wa Tanzania wajui, lakini sehemu ambapo unaona kuna mwitikio ndo unatakiwa uende ukachukue hela zako. Yes.
Niliona pia kipindi kile QBoy yuko WCB, alikuwa na hidden talent fulani vya kunyoa ukinyozi na alikuwa ni mbadi sana kwenye hiyo engo. Vipi, ilikuwaje ukajigundua kwamba wewe ni uko na talent kubwa sana kwenye upande wa kunyoa, kushika kichwa cha mtu ukachezea ukadili nacho mpaka kikakaa sawa?
Kunyoa nafikiri nilianza kunyoa before ya vitu vyote, kwa sababu mimi niliishi South Africa mpaka nimeenda shule, nikaenda sehemu yoyote nilikuwa ni kinyozi, nikipata hela yangu jioni naenda shule pia. Nafikiri kipawa ambacho Mungu alinijalia nilikuwa nacho, japokuwa watu wengi hawakuwa wanakijua kwa sababu sikuwa na kiintroduce, na kipindi hicho mimi nilikuwa namnyoa Diamond. Lakini hapa nilivyokuwa na hustle katika kutafuta ugali, ndo ndugu yangu Cutting Master akaniambia, bana wewe Una kipawa kingine ambacho unacho, kwa nini usiji tukashirikiana tukaweza kuja tukafanya kazi? Nikasema sawa, lakini pia kuna lile neno la Afande Sele anasema iweje una kipaji ufe njaa.
Alafu ufe njaa.
Nikaja kugundua kwamba inawezekana kile ulichokuwa nacho inapofika wakati mwafaka ndo kiweze kukutetea kwa namna gani, kwa sababu hakuna kitu kizuri kuonekana unapambania kipato chako kuliko kuonekana unapambana kwenda kuwatafuta watu waweze kukusaidia. Na unavyojua kiubinadamu mtu anakusaidia ukiwa kwenye movement, jisaidie na mimi nitakusaidia. Kwa hiyo mtu anakuja kwenye msaada akiona wewe ukiwa kwenye movement, yani kwamba bana mimi na 100,000, kuna bidhaa nataka niichukue 150,000 itanipa 200,000. Mtu anapenda, lakini sio hauna kabisa upotee afu unataka usaidiwe. So niliweza kuintroduce hichi kipaji, japokuwa ilinichukua muda, kwa sababu mwisho wa siku ilinipa changamoto pia, watu wanaweza kupokeaje zile comment ambazo zinakufanya ukate tamaa, yani kwamba jamaa mwanangu hivi siku hizi ni kinyozi. Lakini mimi nililivaa kwa sababu swala la kinyozi ilikuwa ni mimi kama vazi langu, sio kwamba ni kitu nimekianza jana. Kwa hiyo ilikuwa tu kwamba nilikuwa nimekaa kimya na nikaamua pia kurudia kule nilipokuwa. So Mungu ana bless, na weza tu kumshauri kijana mwenzangu pale ulipo na unachokifanya usiache kuongeza tena ufanisi wa kitu kingine, kwa sababu kinachokuteteaga kwenye maisha sio elimu uliokuwa nayo. Hapana. Unaweza kujikuta elimu yako wewe ni fundi gereji na elimu yako, ila pia japokuwa hata gereji pia huwezi kuipeleka bila kuwa na elimu, lakini unaweza kujikuta ulichokisomea na unachokifanya tofauti.
Yeah. Tuliona pia kuna harakati ambazo inasemekana unaweza ukatoka nchini ukaenda nchini Marekani. Ni sababu za kiharakati za muziki au kuna sababu zingine ambazo zinakufanya uweze kupeleka nchini Marekani?
Yani in short tu kwa watu wanaonijua mimi huwa nasafiri kicha naenda South, nchi tofauti tofauti. Sema nimejifunza kitu kimoja ambacho kipo nje ya tofauti ya watu wanavyoishi. Mimi nafanya show Kongo, si ndio? Fanbase ya watu ambao naenda kuwafanyia wapo Kongo, sio hapa Da. Kwa nini nipige kelele Da? Umeona? Bila shaka strategy unatakiwa kufanya ni wewe kwenda Kongo mapema ukafanya PA. Show nyingi nafikiri hakuna msanii hajawahi kufanya PA. Kafanye PA, nenda ufanye ma interview na vitu kama hizo. Ukapige kelele ukiwa Kongo, sio ukapige kelele ukiwa Dar es Salaam. Ukiwa Dar es Salaam ni kwamba utawajuza tu kwamba kuna watu watakuwepo confirmed. Lakini sehemu ya kupigia kelele ni sehemu ya nchi ile unaenda kufanya show. So kwangu mimi kusafiri kwenda nje na kurudi, naamini kwamba mimi muziki wangu umefanya vizuri sana bro nje ya hapa Bongo, kwa sababu bila shaka hata nilivyokuwa naanza kufanya muziki nilifanya nje ya Tanzania, japokuwa Tanzania walinipokea tu huyu ni design, lakini nyuma ya design mimi nilianza kufanya muziki kabla ya design. Kwa hiyo ndio maana unakutana kuna show tulienda tukafanya na Diamond Burundi, ni show ilifanya vizuri na nilifanya vizuri na nikaperform, nika prove hata watu kwamba huyu jamaa kumbe anafanya vitu vingi. Mi watu waliokuwa wanaenda Ufaransa wanaenda kwenye mashow walikuwa wananiulizia pia, inamaanisha kwamba ni kiasi gani wananipokea mimi kwa mziki wangu na nilivyokuwa mkubwa. Fanbase yangu ni kubwa nje kuliko ya ndani pia.
Safi.